Watu hupata wajaliwalo bali sio watakalo. Labda alipata alichojaliwa au pia huenda hiki ndicho alichotaka tangu zama za ujana wake.
Majina yangu ni Wilson Wamalwa Wepukhulu. Mimi nafanya biashara ya kuunda jiko na boxes na nafanyia hii kazi Kanduyi.
Karibu kwenye hamasisho la biashara, msimulizi wako ni Zulekha Nakhuva. Awali ya yote ninataka kujua vyombo wanavyotengeneza na matumizi yake.
Hii kwa Kibukusu tunaita siheleko. Hii ni ya kutengeneza munyu ile ambayo inapiga mboga kama hata mguu ya ng'ombe. So nilikuja nikaona wamama wanatumia mkebe, na hii mkebe wakati mwingine nashika kutu na kutu ni sumu. So nikatengeneza hii, naunda nimaliza na nichome. So hii munyu inamwagwa hapa hiyo jifu, alafu inatoka pole, unamwaga maji na yenyewe inatoka pole pole, inaanza kutokea. Hiyo ndio outlet yake, na unakuwa na munyu, unakula mboga zako vizuri. Hii jiko tumeunda kwa ajili ya kutumia makaa. Saidi ukitumia clay, pure clay ina preserve makaa, inatumia makaa kidogo. So nilitengeneza hii jiko kwa sababu jiko ya mabati wakati mwingine huwa inaisha rahisi. Nikatengeneza hii jiko kwa bei nzuri ili kwamba at least na preserve heat yako. Hii jiko unaweza kutumia makaa debe moja kwa mwezi mmoja mzima. Hii unaweka kuni. Hii jiko inaweza kutumia kuni za shilingi 500 mwezi mmoja mzima, kwa sababu inatumia kuni kidogo. Hii mawe wakati inashika moto inakuwa pia inakuwa kama makaa. Hii wakati unanunua vifaranga ama umehaji vifaranga katika boma lako, badala unajua hii ni unyevu sana, baridi ndio huwa inaua vifaranga. Faranga especially siku moja, wiki moja. So unachukua hapa unaweka makaa, unawasha, unaweka makaa ya moto ndani, unafunika na kifuniko. Hii nyungu itawaka for 12 hours. Itaweka joto ndani ya nyumba kwenye kuna vifaranga for 12 hours. Kwa masaa 12. Ukiwasha saa 1 jioni mpaka saa 1 asubuhi bado nyumba yako iko joto, vifaranga zako haziwezi kufa. Ni mopping gun ambayo nimeimprovise kwa sababu hizi ndoo za plastic zimekuwa ni za bei ghali sana, na mimi natengeneza hii ndoo na chini ya shilingi 600. Ndoo unakuta inatengenezwa na shilingi 1000 na muda yenye itakaa haiwezi kaa. Hii ndoo hata ikianguka chini, hata ibondeke haiwezi kuharibika. So kwa hivyo hii lifespan yake ni kubwa kuliko ndoo ya plastic. Wakati tunalisha kuku, chakula ya kuku, kuku kawaida huwa inataka iwekwe chakula na ikanyage mguu, irusharushe. Kwa hivyo nilitengeneza hii ili prevent chakula ya kuku inawekwa ndani ya hii na kuku inakula na haiwezi kuharibu. Kwa hivyo unapojaza hapa chakula ya kuku inaweza kuchukua hata wiki moja bila wewe kuongezea. Hili jiko tuliweza kuimprovise. Tukaona kwamba kuni na makaa ni bei ghali sana. So tuliamua tuimprovise hii jiko iweze kutumia sawdust. Hii jiko unapofika mahali uweke sawdust size hii. Hizi jiko tunatengeneza kulingana na size. Sasa hii ni ya commercial use na inaweza ikiwashwa ikakaa masaa 10 bila sawdust kwisha. So unasindilia tu sawdust ndani na inatumia kuni moja, utapika chakula chako mpaka kiweze kuiva. Hii jiko kama unauza nyama ya mbuzi unaweza kuweka mbuzi 3 hapa na zikaishia, na itakuwa inatumia makaa kidogo sana. Hata kama wateja utakuwa na wateja wengi sana, utawaserve katika wakati ile inafaa na watakuwa wako sawa. Nimesema hizi tunatengeneza ili kwamba wakati unapoweka kwa nyumba yako utaharvest maji katika hii na unaelekeza hiyo maji katika tank. Na hii kazi pia ni mimi huwa nafanya.
Uchu wa kutaka kujua chanzo cha ujuzi huu wa uhunzi na ufinyanzi unanijaa. Mjasiriamali wetu anaeleza namna alivyoanza kazi hii, aliyempa jazba na muda ambao ameifanya kazi hii ya uhunzi na ufinyanzi.
Hii kazi saa hii kufikia saa hii nimefanya takriban miaka 30. Nilianza kufanya hii kazi nikiwa kijana mdogo baada ya kudrop out kutoka kwa shule, na nikaanza hii kazi mwaka wa 1987, kwa 87, nikaanza hii kazi ya ufundi. Hii kazi sikuweza kuipata kupitia kwa polytechnic kwa sababu sikuwa na uwezo wa wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kupata fedha, bali nilienda nikakuta fundi ambaye alikuwa ni mkongwe na nikakubali kufanya chini yake, akanifunza hii kazi, na baada ya mwaka moja nikaianza. Mi mwenyewe sikusoma kwa sababu nilifanya darasa la 8 la mwisho wa mwaka 83, na nilifanya darasa ya 8 ya kwanza ya mwaka wa 85, na pia niliweza kufanya darasa la 7 ya mwisho wa mwaka 83, lakini sikufanikiwa kwenda high school. So mimi theory ya hii kazi sina, lakini najua kuifanya practically.
Ukosefu wa malighafi ni miongoni mwa changamoto nyingi ambazo mzee wetu alikumbana nazo alipoanza biashara yake. Anaeleza namna alivyotapatapa sokoni kabla ya kushika kasi.
Mwanzo nikianza hii kazi, sisi kwa sababu tuko Bungoma Town, Bungoma Town haina factory mingi. So material mingi ambayo sisi tunatumia katika hii kazi inakuwa ni waste ya factory kama drums na mabati ambayo yametolewa kwa rejects ile ya factory, ndipo tuweze kutengeneza vitu la bei nafuu. So wakati nilianza hivyo, nilifika mahali na nikawa nina ugumu wa kuweza kupata material. Jambo la pili ni kwamba mwanzo nikianza hii kazi ilikuwa ni vigumu kupata wateja, lakini saa hizi nina wateja wengi sana mpaka hata sina uwezo wa kuweza kuwakimu mahitaji yao wote.
Leo hata ingawa biashara yake imenoga na ana wateja wengi, changamoto hazikosi.
Changamoto ambayo inanikumba katika hii biashara ni kwamba ushuru wa kaunti uko juu, na hali ambayo imekuwa ya corona imekuwa inatutatiza, si ndio? So biashara irudi chini, badili yao mapato yao natakana tuwapatie. Jambo lingine ambalo liko ni kwamba sisi kama wenyeji wa Bungoma tulikuwa natamani sana kwamba unapo kaunti yetu iweze kututambua katika hii kazi yetu. Haswa mimi nilitamani sana kama hata ningeweza kupewa tenda ya kutengeneza haya mapipa ya kuzoa takataka kaunti mzima, ningekuwa na uwezo. Lakini sasa unapofika mahali hiyo tenda inapotangazwa, unapoenda kuapply unakuta mtu mwingine amepewa ambaye si fundi. Hiyo ndio changamoto nimekuwa nakutana nayo.
Katika ulimwengu huu wa teknolojia ni rahisi sana kutangaza biashara yako hasa kupitia mitandao ya jamii, lakini ni tofauti kwa mjasiriamali wetu.
Marketing ya hii kazi zaidi nilikuwa ninawaza kabla sijaingia kwa mtandao, nilikuwa nimewaza niweze kutembea nikitangaza haswa siku kama ya soko mahali popote, kama Mayanja, kama Malakisi, kama Kimilili, mi hutembea huko na bidhaa zangu, na katika hiyo hali huwa nakutana na wateja wapya. Mimi wapatia namba yangu ya simu, na iwapo watahitaji jambo lolote wataniita. Mimi pia kando na hiyo huwa najenga hii majiko makubwa ya shule. So principal anaponiita na niende nitengeneze hii jiko na nijenge vizuri katika bei nzuri, ataambia wenzake wakati wanahitaji pia mtu wa kuwatengenezea ataniita mimi. Kazi nyingine ni kwamba natengenezanga system, water catchment system, natengeneza hizi gutters, ndio hizi zenye ziko pale, hizo mabati hizo. So hizo ndio huwa natengeneza, na mara nyingi sana nimekuwa na market kwa sababu hizi gutters ambazo zinatengenezwa za plastic saa hizi mara mingi huwa zinavunjika. So mimi nimepata hiyo soko ya kuunda hizo na nimekuwa na soko kubwa.
Ni kwa nini hatumii teknolojia katika kutangaza uhunzi na ufinyanzi wake?
Sijakuwa na uzoefu kwa sababu hii kazi yangu inataka simu mulika mwizi. Na kama simu ya kwanza yenye niko nayo ya smartphone ni hii ndio nimenunua juzi, si ndio? Hata mimi mwenyewe sijajua jinsi ya kuitumia, lakini kutumia watoto wangu niko najaribu at least nijue na nianze kuiweka. Lakini hiyo ni tamaa ya moyo wangu ili kwamba hii kazi yenye nafanya ifikie watu wengi na wajue mimi niko Kanduyi na hii kazi ndio ufanya.
Ili kusalia na wateja wako, kuvutia wateja wengi na kuonyesha kuwa unajali maslahi ya wateja, biashara nyingi hupeana huduma za baada ya mauzo, yani after sale services. Je, anafanya hivyo?
Mteja anapokuja kwangu itategemea, kwa sababu mteja anapokuja anipatie order, tunaweza kufanya delivery kwake. Na kuna vitu zingine nazo, na wakati zingine tuna manufacture vitu kama gutters, tuna manufacture katika workshop na tunaenda sisi wenyewe tunafanya fitting. Kama ni hizi majiko za institution tunatengeneza hapa Framework, alafu finishing tunafanyia kwake mahali. So sisi hapo tunaenda mpaka tunawafikia wateja, na iwapo kwamba saa hii niseme kwa mfano vile umenioji na nifike mahali nipate wateja wengi, wanaponipigia simu mimi naweza kuwadelivia hizi vitu, sababu unaweza kukuta mteja ako mbali na unaweza kuorganize, kwa sababu siku hizi kuna magari ya kuweza kupeleka hiyo mizigo. Mimi nitalipia na hiyo mzigo itamfikia na yeye mwenyewe atakuwa amenitumia pesa.
Katika sehemu ya pili ya makala haya ya hamasisho la biashara, mjasiriamali wetu Wilson Wamalwa Wepukhulu atatueleza faida pamoja na kukushauri wewe unaazimia kuanzisha biashara hii ya uhunzi na ufinyanzi. Nimekuhamasisha, chukua hatua. Kwa niaba ya mhariri na mpiga picha Daniel Okoth pamoja na mwelekezi na mtayarishaji wa makala haya Daniel Siwa, msimulizi wako Nakhuva Zulekha. Hadi wiki ijayo, kwa heri.